Si mliwacha tukiwa na style ya mayai. Sasa ilikuwa ya mayai, mandizi, makuni, makuku, makabeji, masukuma, wimbi, njugu karanga, omena, opambara na kondoo. Na makondoo, pana kondoo na makondoo. Na mako? Wewe umeona wapi kondoo? Makondoo ikapewa marehemu, akapatia bibi kwa mkono, kumwacha na mali kwa boma ile itamsaidia. Hawezi kumwacha akiwa maskini. Watu wanashangaa. Makondo imeletwa, inapewa maiti, inapatia bibi kwa heri na mali kwa mkono. Kwa maana nikiikulia kwa mdomo hautafanikiwa. Utakuwa kama wale wa biashara walipewa biashara wakarudisha vile ilikuwa, na mwingine akarudisha na biashara akaongezewa, na ule alirudisha shilingi ile alipewa, hata Mungu akasema apigwe mawe, akapigwa mawe. Mimi Sauli ningekuwa naikula, ningekuwa nyang'au, ningengojanga unipe ndio nikule. Hiyo naitumanga siku naongezea zangu, naongezea zangu, natuma neno. Inua kazi ya Bwana, na ndio nilinunua vitu vingine. Sasa ile boma vile ilikuwa maskini, na yangu yenyewe ya mfuko ndio nililipa mochari, nikalipa hospitali. Kijana amegonjeka miaka 15 na amekuja Yerusalemu, hajakaa, amekuja Yerusalemu akiwa mgonjwa, hajakaa na singekutupa. Ni kama vile unajiandikisha kwa polisi, ukikufa lazima utazikwa polisi, utawachwa. Na hata shamba hiyo wakati walikuja kuichimba usiku, alikuwa mgonjwa, ndio akashikwa na stress akakata roho. Na hata sisi hapa bado kwa shamba imekuwa mapepo na tutashika yangu nililipa mamochari na hospitali hiyo bili yote, na nguo ya marehemu ya mjane na sanduku ya marehemu, na hii yenu nikasema inaenda kwa makondo. Nilimaliza bibi kwa mkono kuachia bibi yake, hajawachia bibi yake peke yake, hata nyinyi mliwachiwa mali. Kijana alikuwa amedharauliwa, akasema nani atamzika? Alizaliwa peke yake, wale wanamnyang'anya na wanamsaidia. Lakini waliona peke yake, umati ile waliona pale, mambo wale ile waliona kule, wabranchi wamekuja na maguta. Wewe Nairobi ukitaka kulala lala, ukitaka kuringa ringa, mimi si wa kuringiwa. Mimi ni kama bwana ya pili, mimi ni kama msanii mpiga ya muziki. Piga muziki hawezi kosa wachezaji pahala ameenda. Wewe umeona mtu akizikwa anaweza kosa mtu wa kucheza? Yesu. Yesu. Vile alinichagua alijua wale watakuwa, wale walikataa walikataa. Haki ungefikiri Nairobi iko pale. Ilikuwa maajabu. Unaniona nakaa fresh.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kusema kweli, mami anastahili apewe heshima, sababu anatetemesha Western ama anatetemesha Nyanza ama na hizo sehemu zingine kama amekaa pale. Bwana asifiwe sana.
Bana pale tu ndio nahubiria.
Kama amekaa pale chini na nchi inatetemeka wapi?
Bane
Ile kubwa watu wasijali.
Si mnakuanga huko? Sinaongeanga mkisikia. Si bibi alikuwa mpaka mapolisi wanapiga saluti machifu. Mpaka chifu ananiuliza, mama, nataka hii kanisa. Kila pahali nataka hii kanisa. Nikawauliza, na kila pahali nataka Yerusalemu. Na hizi makanisa zingine zitaenda wapi? Akasema hizo zilifagiliwanga na serikali zilienda. Sasa ni Yerusalemu imebaki tuna ingi nikipanga. Unajua wale wanauliza ni wa viongozi, wale wanauliza ni makanisa. Sasa wakishaingia wachenji kofia, Mkatoliki atatoka wapi? Mdivai atatoka wapi? Si ni sisi tu. Sasa ni nini ingine? Eh? Mtu anacheza ndarama, ai, Mungu anafanya kazi. Mtu anacheza ndarama anamaliza, anasema na mimi mwenyewe amekaa wapi? Anaongelea wapi? Hajamaliza asimame tu Mungu. Ati heri mami ungesimama hapo tukuone kidogo. Na mimi namaliza saa hii mnaniona. Saa hii na kumejaa. Mtoto ule alisema awe hata taosea kwa nyumba ni wa kipekee, maskini ya mwisho kwani ilikuwa maneno. Na baluni zimepangwa boma lo mpaka saluni. Chifu amekaa pale mpaka jioni na polisi mpaka jioni, na heshima ile iko kula, hakuna mchezo. Na msalaba imekula kutoka usiku yote mpaka asubuhi, na nikaambia Mungu mvua isinye. Sasa matanga ingine ilikuwa hapa, huyu akaambiwa usike Sauli, mama akiingia utakosa mu nani? Kanisa mbele liangukanga kitambo, bwana aliona Mungu, aliona Mungu. Waya tu kulia, watu wote walikuwa 56 hapa analia, hakuna mtu anaongea. Sababu chifu ananao zivane muendeko kule, kaburi imechimbwa, msaidie tu yeye kuweka kwa kaburi. Watu wanasema unaweza acha utamu uende, si angeshika kwa siku ile. Kila mtu aliachwa na padri, na padri mwenyewe tena anashika anakimbilia wapi? Hakuona Mungu, aliona sinema, hakuona Mungu. Vijana anasema unaweza enda kwa sahani ile ina ugali. Sema baba, kuja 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 uniambie, kuja. Anataka tu kuja. Utanyamaza, utanyamaza sasa. Basi basi. Mama nani, patia huyu mtoto chakula, kwenda upewe maharagwe sahani kama imejaa. Unasikia mama, ni mimi tu analia na mshukuru. Kuna ni mimi tu. Umenyamaza. Hmm? Unajua hiyo ndio damu yangu na watoto. Sawa. Enda upewe maharagwe, sahani imejaa, upewe na chai, unasikia? Unasikia mama? Enda kulala. Eh? Sema ndio. Kwa mkate tabeba. Sasa. Usimroge afure tumbo. Simulie. Mtoto ameona mami atajuaje niko na shida. Mnawishe mikono mtoto ukiona. Wamami. Eh? Wamami. Chai ampatie. Si mtoto ako nyumbani. Ako kwa adui. Sasa nashukuru kazi ilikuwa mzuri. Letako kasimu nionyeshe kidogo. Na wewe Yesu, kwa nini hukuenda?
Unajua wewe ukienda hivyo unaniletea mambo mzuri.
Kweli mami.
Nakwambia mambo ilikuwa huko.
Ndio mami.
Mpaka mapolisi wakasema wanataka kuwa wa Yerusalemu. Nikawaambia mtakuja Nairobi kwa kiwa. Watu wamemisi kanisa. Wameshindwa, watu wa makanisa wameharibika. Sasa wameshindwa, watapata nani kiongozi? Wamepata kiongozi. Mbona kama naweza fanya kazi kama hiyo na watu wanasikiza na inaisha hivi na inakuwa hivi. Kujijengea kwa wacha tu. Muende msiende, mimi mwenyewe nitaenda. Bora mimi ndio nijua uzito yenu. Wimbo ile nilikuimbia vile likuja, mimi ndio nitakubeba vile nilikupepa miezi 9 ya Roho Mtakatifu. Najua uzito wako, najua vile likuja, mtu mwingine asikudanganye. Lete anzia hapa mwisho, uitengeneze na wewe. Si ni tajiri ati na kwa serikali anafanya kazi gani? Lete hapa kwanza. Nasikia kitaa inalia tu kama Nairobi. Ona tu. Weka. Kitaka kuacha wacha. Kitaka kuacha Yerusalemu wa? Wa kuacha wacha. Waliona siku mrefu. Mamini nana alitafuta bibi. Bibi alikuja na watoto. Watoto 3. Na kumpa mali kwa mkono, analipa bibi kama akiwa kwa sanduku. Nimemshikiza kamba ya mali. Nimeonako hiyo wapi? Watu walisema hata heri. Hata heri. Uta na anakosa analipwa. Bibi alikanyaka kukanyaga. Yaani ilikuwa ni sherehe ya rais, si matanga. Na ndio niliona nikipatana na nyinyi nitaangusha imani ya nikaona acha niwache polepole kama vile konokono napita polepole. Niendange tu mnasikia nimemaliza. Nimemaliza. Mtaniletea upuzi mwingi Yesu wangu aende na nitupe watoto. Vile niliwabeba miezi 9 peke yangu. Naenda nafanya vile nafanyia mtoto wangu vile nataka. Namaliza nawacha history. Anajulikana alikuwa na mama, alikuwa na kwao, alikuwa na Yesu, alikuwa mkubwa, ako na history. Sauti ikiongea watu walikuwa wanaambiana mpaka mapolisi wanasema nyamaza. Umesikia vile hiyo kitu inalia? Imefika wapi? Yangu pale kwa mama Mtiora. Na hata sikuwa na bwana, na sikuwa na hema, na sikuwa na spika. Nilikuwa na upili hivi na sauti, angalia haina microphone, ilifika 56 na machuri na nyonga mkakuja. Na hata mkienda bado nitahubiri, wengine watakuja. Manake sauti ile ya kuitiza iko, mwenye kuniitia hako, mwenye kunikusanyia hako. Ni nini utaniambia? Na nikawaambia niko na Yesu nitakosa nini? Haleluya.
Niko na Yesu
Wewe unataka kuniringia, Yesu mzima nitakosa nini?
Nasikia vile nalia na si ya Nairobi. Umeona ni kama Nairobi. Umeona kumeng'ara aje?
Imeng'ara zaidi ndugu yangu, imeng'ara sana.
Eh? Ati mtu wa samba ule anataka apate samba ati kakitu tumemweka pale pane. Nilimwambia pole sana, usisumbuke ukiongea. Hiyo shamba yako itajaa maji saa hii na maji hiyo iongei, utashindwa vile utafanya. Nilikuwa nakwambia watu watajaa bane, watu waliingia, akaambiwa mwana nyamaza, tukanyage wapi? Mtoto wa jogoo atapita, atakanyaga kwa ardhi, akanyagi kwa hewa, ilijaa. Akakimiangi kule akuchezewangi kulichezewa, kule akanyagwangi kulikanyagwa, kule akuongelewangi kuliongelewa. Kama Yesu wa mama amefungua, nani atapinga?
Hakuna.
Bane mtoto kaa free. Ulifika kule unataka. Kwa mama ule alisaa watoto na hamu ya kuzaa. Mimi nilikuzaa, niko na appetite ya kukuzaa, bado haijaisha. Mtu amekonjeka miaka 15, sikia tu, na nilikuwa kwa manyumba. Unasikia si tunaendelea, unapika tu keki yako, Mungu anasema wewe pepo shindwe kabisa, ungekuwa umepeleka mami safari na hii ilitoka kwangu. Unaringa, unaangalia nguo kule lianikwa, taenda kanisa Jumapili. Mungu anasema pepo ushindwe kabisa. Mtoto wa jogoni limtuma ndio ule ako kule, endelea tu. Aligonjeka, aliona akimbilie Yerusalemu. Sauli bibi aliona hana vile atafanya, akimbie Yerusalemu amuitikie maombi. Akaona ni wapi atakimbilia. Alishindwa mtu wa kumpeleka hospitali miaka 15, hakuna mtu anamjali. Wanataka walimroka Saudi ya shamba, wanataka kufa haraka wachungue shamba. Bani waliaibika. Nilizika kama wametoroka, sijui walienda wapi. Mpaka kuangalia tu mati wanashindwa wataangalia wapi. Sifa nao wanashindwa wataangalia wapi. Wanaona Wajaluo ndio wanaongelea kwa hiyo boma, watu wa Bungoma, watu Wesuha, Wetaho. Hii wanasema na huyu alikuwa Mwitaho saa ngapi? Watiriki, na huyu alikuwa Mtiriki saa ngapi? Wakisii, na huyu alikuwa Mtiriki. Mtu anasema tamangana kwa tena. Maji imekuja, majembe imekuja, mahema imekuja, kila kitu imekuja, boma limepambwa, mabaluni, watu wako na freedom, hakuna unga inajaswa kwa nyumba, mahindi inaingia kwa pickup, maharagwe inaingia kwa pikipiki, mapikipiki zinaingia zimepaki. Mami, kwa Yesu kuko raha. Ukitaka tu rafiki mzuri ni Yesu. Watoto ninawaeleza hilo lichaguani chema, hakuna kuaibika. Kwa Yesu ndiko roho kubwa, kwa Yesu. Sasa sindano mkono.
Sijamuonako. Na kwa vile aliona atakimbilia Yerusalemu, na akatoka akiwa mgonjwa hajiwezi, na akaingia kanisa ya Bunyore, na ameshiriki mwezi moja, amenuka Yerusalemu, amenuka Petroli ukiingia tuna.
Jerusalem.
Sasa bila aliamua hiyo shule lazima nipeleke. Sasa mtoto, mimi sijui unatishanga tu mama. Mimi ndio nafaa nikutisha na Yesu wangu. Sauli kule nilikutoa ni Yesu wangu anajua na mimi. Hata huyo nafuata ajui. Na mtu alijua vile mwingine alikuja. Na wewe unajua vile nilikuja. Na unajua nilikuja saa ngapi. Na ilikuwa siku gani. Na Mungu alifikiria nini ndio akanilete. Ukifika tu hapo nyamaza, uache Yesu kama ngoje tuchukue kile kilifanya tulete hii njia. Hii ni wangu. Hata ende wapi? Hajawahi tisa msali. Hajawahi leta harambee kwa kanisa. Nimeletako rais hapa. Mtu hapa na waleanga ki makini, kitamaduni, kienyeji. Ukitoka umeng'ara mtu ajui uling'araje. Ukitoka na miwa ajui hata miwa yenyewe ilikujaje. Ama ililimwa saa ngapi? We, chunga sana usikapite kiasi. Na usipepe shida yako unataka kuniletea na unataka kusikia vile nasema. Utasikia vile nasema kwanza. Ndio na mimi ukisema shida yako nisikie. Nitasikiaji yako na wewe hutaki kusikia yangu. Hii naongea ni mambo mzuri sana, unafaa ukae pahali. Na nilishinda, angalia nimetoka kwa matanga ya nilitoka kwa matanga ya Mautu. Nikaja kwa matanga ya mrefu Mako. Sikupumzika. Ni mimi tu naswaga kazi. Nikaja kwa matanga ya Susan, ule mama alishiriki ngia hapa mweusi, ule nituma nyoka kwake. Nikatoka hapo nikaenda kwa matanga ya msichana hakuolewa, kwa anaitwa yako. Nikanunua shamba nikamzika. Nikatoka hapo nikakuja kwa mrefu. Nikatoka kwa mrefu nikakuja kwa matanga ya Olesi. Msichana ambaye hajaolewa. Nimemaliza wiki huyu mtu amekufa. Na hakuna kitu nimekuitiza. Na hakuna pale nikwambia ende. Na ninamwaga pesa nafanyia kazi. Alafu wewe ukatae kusikiza ile ninasema, utembee kuja niambie yako. Wanakaa nayo atakufa nayo. Unataka kuja kunielezea na mimi sieleze wangu, tafuta Mary wa kuelezea. Ukuja piga makoti nikiongea. Kwa nini wewe sikiza ile nimefanya? Kwa nini usikizi ile ninasema? Yako ndio atasema nini? Peleka huko. Tutambeba, kuna wengine. Mtu anaweza beba saa mtoto kiwete, ufunge kwa mgongo ende na wengine wale wanatembea. Siku hizi hata watu wale wanatembea. Wenda kwa mazishi. Sikiza vile nasema. Ukimaliza sikiza vile nasema. Ngoja nisome basi. Nikisoma nikisema tupige magoti tuombe. Kanisa ya Mungu na usisahau niko na kifaa. Nilikuwa natatua watu. Usiniletee kifaa yako ya Danieli nisione ndio unipate. Kwa mwingine anasema kurudisha kuwa. Na hii watu wamerudisha uro kama hawajarudisha. Yerusalemu asili nilimchukuanga nikimfukuza na tangu nishike mama Kusa ameroga watu wengi. Na mimi alirudi. Na kama ningeacha kumfukuza angekuwa wangapi? Mama Kusa alifukuzwa. Hakufukuzwa, alirudi. Macho ine ule mama Sinaida alifukuzwa. Amuoni hii watu Mungu aliona wangemaliza watu.
Wanatoroka mwangaza. Mwangaza inawachoma. Inawachoma? Na mimi si wa kuongeleshwa. Nikisimama nimesimama na malaika. Patia wale malaika heshima. Wacha nikwambie vile Mungu amelenga. Nikimaliza nikiita watu kuja. Sasa niache ile naongea mzuri, watoto niambieni. Niache ile naongea tena nirudi niongee na wewe. Kama nani? Unafanya watu kija kaa. Na ukiona mimi ni mbaya kwenda. Alisema na ukiona yeye ni mbaya muache polepole. Kazi yake ni usimharibie. Tukapigwa muhuri wote. Na tukaitwa wa mami. Na mimi nikaitwa mama wa Kawangware. Mami wa wote. Ile mami ya wote namaanisha hata mlevi yako ndani. Hawezi tupwa hii nje. Sauli mpatu nitamuokoa. Maraya yako ndani nitamuokoa. Wewe unaona ningekuwa naona vile mnatajirika, ukipata kakitu kadogo umeanza kutusi mami. Umeanza kuharibu wengine. Mtoto achana na hiyo. Yesu alisema na ukiwa nitakupatia usijiinue, nitakushusha. Kwa kitabu cha Samueli nitakushusha, nitakunyakua. Nyenyekea sasa upate kumsikiza, upate mengi, ujazwe, ijae mpaka vijere yako, watu washangaa. Mwanangu, ubarikiwa tu kidogo, umepanda bei. Kuongea imechange. Mama kiongea unaambia mwingine, hii tulisikia tukachoka. Walisikia ukachoka. Na mbona hukuenda kule hujachoka? Ulikuwa kule na hiyo kiburi haikukusaidia. Ulikuwa na ujuaji haukukusaidia. Haukuitwa jina la ujuaji. Mwana, leka kukae. Sema leka kukae. Wacha nikataze. Nikangukanie. Ukajua mengi, ukaitwa mpaka majina ya madhambi, mpaka ya wizi, mpaka ya umaraya. Lakini hakuna kitu ilifanya. Na wakati Yesu alisema wewe ni wa mami, uliingia tu ukawekwa kitambulisho, nguo zikachenjiwa, ukafungwa kiraka ya Israeli, ukaitwa mama Kawangware mpaka saa hii. Hata utoke wanasemanga wewe ni wa ule mama Kawangware, unashindwa kujibu. Mami ni mzima, mami ni mzima. Utasema hiyo muhuri na nini? Wasio wangu hawayuko hapa. Wewe ulijisumbua kakuja. Miezi mbili amenuka Yerusalemu. Mimi nilitubu. Watoto saa hii hakuna mtu atawachezea, hakuna mtu atawadharau, watasalamiwa na heshima mpaka mwana. Polisi wale walishikanga huyo kijana wakisema shamba si yake, sijui amefanywa, sijui alizaliwa. Bani walihudhuria mkutano. Sasa polisi akauliza mwingine, utawahi tumwa hapa kwa mtoto wa huyu mtu? Akasema nani? Hii ni nyundo kwa msumari. Hapa. Sikii mwenyewe vile naongelea hapo. Kama ulikuja kule kuna kujwa. Wakwenda naenda kule hakuendwi. Wakukuja alikuja kule kuna kujwa. Na mimi nikakuja mbele yangu kule kuna kujwa mbele yako. Na wewe ukakuja mbele yangu. Na Yesu alinipa wimbo na mnaipindua sauti yako. Umechaguliwa, umechaguliwa.
Yenu Wajaluo vile wanaongea. Mjaluo anasema mimi nimetoka Siaya, mwingine sijui Kalamunda, mwingine sijui wapi. Nikamwambia sasa hiyo Wajaluo amepatikana hapo namna gani? Nisikie watu wa Maragoli. Wajaluo amepatikana namna gani? Si wamepatikana, huyo ni wao. Ni wao original. Na sasa hii Wetuka wamepatikanaje? Na Wanyore wamepatikanaje? Alijua shule ila naenda ndiye itampeleka university. Na university ni paradiso. Mtu anasoma aende Ulaya. Na sisi Wakristo tunakazana tuone paradiso na macho. Wana Maragoli wakasema kwa korora. Korori mami mkairo tawala korori tumeona. Kwa korora. Gatukani. Ai, sijui alikuwa anaitwa Mtokanga, alikuwa anaitwa nani? Lubembe. Lubembe unajua ni ile nyasi na ile nani. Minister. Lubembe alikuwa na madaraka zake zile mama alimsaa nazo. Alienda kama amepanga marangi zake, eh? Sijiinui, ni Injili na shukuru. Ni shukurani ninatoa. Kwa maana wahubiri wengi wamesahau watu kama hao. Anataka alipwe ndiye aende. Wanawacha watu wa Mungu wanachafuka majina, wanakosa history. Wanasema history ya Mungu. Mungu alifanya Yesu akawa na history. Akifufuka nje ilikuwa giza. Yesu alilia, Mungu wangu, nimemaliza safari ya giza. Yesu alilia, Mungu wangu, nimemaliza safari ya giza. Mawe Uyahudi ilipasuka, mwangaza nayo ikaangaza. Wayahudi nao wakasema, huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Lubembe walijua. Nilifurahia huyo kijana sana. Wakati alikuja Bunyore, Mzee Maragoli alienda akamwambia, si Bunyore si hii yetu, si uko yetu. Upande gari toke hapa mpaka Mahanga, urudi ende Kima, urudi ende Rwanda. Lubembe wamekuja na muombaji, walikuja na muombaji sijui ni watu gani. Lubembe hakuwa na nguvu ya kuamuka, lakini Lubembe alishika fimbo ila alikuwa anatembeleanga, akapiga huyo mtu akamwambia, toka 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 kule nimeenda, Mungu ndiye amenipeleka, nongoje siku nitatupwa ukuje uniokote. Toka utaniharibia maneno yangu. Alimfukuza kama leo, akapata roho. Wao watu walikuja wakasema, kumbe Lubembe alipiga Jafet akijua kule anaenda. Mpaka watu walevi wanauliza yeye, Jafet, wewe ungefanya hii? Ona vile kitena li. Ona Lubembe ako kwa nyumba ya kifahari. Ona mahema kwa Lubembe. Ona hata hajakopa mahema. Ona hata ija. Eh? Unasikia vile vile? Jameni, vika kulitetemeka. Maragoli nao wakashangaa. Lubembe akiimba wimbo, nimemaliza safari ya giza. Lubembe lilia, Mungu wangu, nimemaliza safari ya giza. Watu wika walishangaa, mwangaza nao ikaangaza. Mapolisi wawika wakasema, Lubembe ni mtu wa Mungu wewe. Yesu alilia, Mungu wangu.
Hivi kusoma.
Amen, mami. Amen.
Maono yake nikiona historia yake kiwika, hiyo ni msalaba, hiyo ni neno linaenea, hilo ni neno linaokoa wale hawakuokoka. Kila jambo liko na sababu.
Amen.
Umeona hiyo simu imefika wapi? Hiyo huyu ninajua simu yako tuchukue muda gani mtoni? Ninajua Yesu atatenda. Shauri yako. Kwenda huko. Mimi aliniita akanipiga, nikaibwa, akanipanda akanipalilia. Hakuna mtu atanipalilia tena, hakuna mtu atanipanda tena. Ukakuja akaniambia, mami, vile nimekupanda namweka kwa mikono yako, nampanda kwa mikono yako. Akianguka uamshange, akienda ili uwe na yeye, na bado naenda na wewe hivi. Hiyo ni shauri yako, hasara juu yako. Vile utataka ndivyo Yesu atafanya. Ona ya mwingine kesho ni yako. Ona siona, shukuru sishukuru, Yesu amete. Haleluya, nafurahi sana. Nipe hapa, mliona wote. Nipe mimi nione. Mami, umechaguliwa.
Umechaguliwa na Mungu wa amani, amekuweka kwa mkono ya amani, umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa amani. Umechaguliwa, umechaguliwa na Mungu wa amani, amekuweka kwa mkono ya amani, umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa amani.
Wacha kujisumbua na mali ya dunia, wacha kujiongeza miendo ya shetani, wakati uliletwa na Mungu wa amani, ulipigwa muhuri kubwa na Mungu wa amani. Haleluya. Mumeruka ruti ingine, meenda ruti ile iku kule bane, wacha tuangalie ile ilikuleta. Tunasikia sauti na wewe ndio uliniambia nipindue hiyo style. Watu walikuwa wanasikwanga bila mimi. Ati mami alienda safari. Mungu akaniambia mama usiende safari. Leo utaongeleanga hapo wakisiki. Hey. Nimekaa tu pale na kazi inaendelea. Sasa alafu uje upizane na mtu anafanya kazi kama hii. Unataka kukufa haraka? Na wewe huwezi hata nduru yako isitoa mara 5, mara 6. Nani anaweza kubali milioni yake atoe ende bure bila kule, anakwambia atanunua shamba. Na ataangalia vile naenda. Na mimi naangalia vile Yesu anafaa na vile atairudisha kwa ni. Na si niko nao pamoja. Mpaka polisi wakasema hawajaiona hiyo tangu dunia isaliwe, hawajaiona mhubiri wa kuhubiri hivyo na ako mbali. Kweli ni nani? Nani? Hata wakikopa watafikia sisi. Ataweza hiyo pesa? Wacheni niwapambie neno, wacheni niwapake mafuta, wacheni niwapambe maua ya Yesu. Msiniletee roho.
Huko vitakuja Yerusalemu, eh? Unaona naongea wakipanga laini mpaka polisi wanashangaa na sasa hivi. Bado sija kutangaza. Angalia boma ya maskini vile imepambwa. Nani? Ni kitu gani kinachoweza kunitenganisha? Haleluya. Neno lake Yesu
Neno lake Yesu ni la ajabu, nitabeba nalo
hata nikose raha,
raha itaweza kunitenganisha.
hata nikose nini.
Mimi ataweza kunitenganisha.
Nionyeshe kondoo. Angalia vile wanaenda. Alinituma kujua watanitesa, watafanya nini. Mtoto kama uliamua Yerusalemu na ukawekwa muhuri ya Yerusalemu, kazana tu, akija hata upepo kija atakusimamisha. Niliwaambia hii tisa tisa ile niliwafaliza, nikawaambia hii nimelete, tunaletanga, singelete kama Mungu hajasema, naletanga ya kufunga vita kila wakati. Nikawaambia muende nayo nje na miwa, kesho hakutakuwa perepere. Mungu hii itanyamaziza, na ilinyamaziza mpaka saa. Nikakwambia wakati wana wa Israeli Farao alipanga atawachoma wote awatupe kwa maji, ndio alivaa mavazi. Kuvaa mavazi walimaliza wiki moja, wakatoka wakaenda Kanaani. Maji ikapeleka jeshi. Nikamwambia siku tutasumbuliwa mpige, nitakuwa nimekufa. Na nikiwa Kenya Mungu atasimamisha mpaka dakika ya mwisho. Sauli pahali mnabii iko, Mungu atakangi mnabii apate makelele.
Makelele.
Nikamwambia mnabana leo. Nikamwambia mnabana letwanga kama imeisha miaka 400. 400,000.
400.
Nikawauliza imefika, mkatetemeka, wengine mkaanza kujiwekea pesa. Wasiweke pesa, weka Yesu. Kondoo ndio hizi, bi harusi ndio huyo, kondoo ndio hizo. Harusi ya leo imebarikiwa bani, harusi ya leo imebarikiwa. Watu washangaa kuona baraka kubwa, harusi ya leo imebarikiwa.
Asante Mungu wa mami.
Umeona mtu maskini vile, hata bibi akatae kukuja hapa, Yesu atangu atamlete na huko. Nasikia vile kitena lia
Ndio mami.
ni Nairobi anapiga.
Hapana.
Alijua ule atarudingi nyuma, atanipanga kwenda na yeye. Naona bi harusi na makondoo zake, Bwana amempatia kwa mkono. Mama amepatia Bwana, Bwana ameachia bibi mali, asitukanwe umaskini te.
Tena.
Sasa hapo mali tajaa hivi. Sauli aliachwa na mtu anaenda kaburi. Aliachwa na mtu anaenda kaburi.
Forever and forever. Ameacha na hakuna ule atauanga hiyo mali. Haitawahi muona tena. Sitafikia hata ng'ombe nitaleta. Hata punda. Hata punda. Takuwa nikilete punda tano na kumwambia hii punda wasiendeange watu macho kifura. Mtu anakwambia huna kasa shule kabisa. Punda unatuma inaendea watu maji, hii mbili inabebea watu mahindi, punda inashinda pika. Inashinda rafu. Bado Mungu wangu nipe nguvu. Nataka kufanya vituko, Yesu nisaidie. Nataka kuinua maskini nikiwa na wewe. Naitumanga kufanya kazi ya Mungu. Na nikisha imaliza najuanga. Ukipata shida mimi nitatoa zangu kwa mfuko zote. Kondoo imekuwa kinga, mtu ataroka hapa taisha. Ili tisa, inaitwa kutisa. Tisa lita. Hata ule alienda kuchemba shamba. Nimesema kondoo hiyo fungwe hapo. Ataisha funa boma lake. Hiyo kondoo ni dawa, na ukiongeza ingine yako saulia.
Mama nasoma kitabu cha Isaya mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa japokuwa ulinikasirikia, shida yako imegeuka mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumainia wala sitaogopa.
Muone. Yesu ndio wokovu wetu. Hatutatishwa, hatutaokopeshwa. Maana yake yule tumeshika ni silaha kubwa, naitwa Jesus of Nazareth, mtakatifu wa Israeli, God of Moses, God of Abraham, God of Shadraka. Wale watu waliwini sauli ya hiyo. Na hata sisi ni the one. Wewe uko na mtoto amepita, umepita mtihani, umekuja na ile kitu inaitwa sijui nini, dhahabu. Nani atakutisha? Unaweza nyang'anywa. Ukipata dhahabu unaweza nyang'anywa. Au anakimbia mbio ung'ambo, ameweza kupata dhahabu, atanyang'anywa. Jina itasimwa. Hata ende wapi alipita. Alipita. Sisi tunatembea ndani ya ule alipita, ndani ya mshindi, ndani wa vyote, ndani wa kuonekana, ndani wa kung'ara. Hakuna ule atakwambia usiende. Na wewe huoni tangu niwaokoe nilikuwa kasichana. Nikamwambia mtazeeka na mimi. Mtanibeba na Oliver. Ona, mbona sijaweka Yesu wangu chini? Mbona sijawacha kuwa mkali? Mbona sijawacha kuwahubiria? Mbona sijawacha nini? I cannot because I know my God is my savior. Up to Jesus come is my organizer mpaka maisha yangu ya mwisho. Sasa mteule, nini nakubabaisha? Nilikwambia huko unasema bei kali. Wacha nikupatie bei kali. Sauli naona naenda kupatia wale hawana bei kali. Wainuke. Wafanye nini? Wewe tangu nianze kusaidia watoto wa mami, nianza tu kuanza mambo ya gari juzi. Kutoka kiwanja mzee mlikuwa mimi ndio niwapoti magari yote, hata hiyo ni magari 100. Chakula yote, sijawahi kuwa maskini mpaka saa hii. Nikiwaambia tuende safari, mnasimama watu 20. Watu 20 mnaweza toa basi eh? Lakini siangaliangi. Ndiye alifanya niimbe wimbo hii. Umushike shetani. Omuyuya yuye. Ngai wa mami ngai. Ngai wa mami. Ngai wa mami. Ngai wa mami. Halafu mimi nilionyeshwa na Mungu kama watoto wamesimama kwa ile Wamepanda, mwingine amepanda mwingine hapa, alafu wameshikana mikono, wamefunga laini, wamepitisha fenzi huko. Nikaambiwa na Mungu, ona, usiogope, fenzi imeshafungwa na malaika ndio hao wamepanda hivi hivi na wameshikana mikono. Anatafuta nani? Ni yule alikuwa analia, eh? Mama yake ametuma, nitapatia maharagwe, chukua chukua mwana, pesa lilete pepa, chakula lazima ikuwe, eh? Sasa nyinyi siku moja tu mtanitamani, nitakuwa tu Mungu. Ninyi mlizaliwa na mkazalika, mlioshwa na mkaosheka, mlitakaswa na mkatakasika. Alikuwa na hasira kwa yale tulimtendea, kitabu kinasema, lakini alitupenda mpaka tumejulikana sisi ni wanani, hatuwezi potea. Mimi watoto siwezi kosea bani, mtajua ya juu siku hiyo, mtajua tu siku hiyo bani, nikipita hata nisifunike, unasikia tu mama yo, mama yo, hata nisifunike. Sasa nyinyi mmezaliwa na boma lililotakaswa, linaangaza, mwangaze na kuangaza, mwangaze na kulinda. Ni nini itakutisha? Hii keti nikaonyeshwa vile imetengenezwa nje machapi, vile malaika wameshika hii keti, hata vita vikue ikuzwangu huko ikuzwangu. Shetani alitetea hii fence, kumbe Mungu alikuwa anataka jaribu imani yangu, aone kama naweza torokea Ulaya niwawache. Lakini nikaambia Mungu sitoroki, hawa watoto nitawachia nani? Na nikaimba, nitapeleka wapi watu
Wangu niokoe.
Mami alijaribiwa na shetani, aliomba Mungu wangu niokoe. Alijaribiwa na shetani, aliomba Mungu wangu niokoe. Alijaribiwa na shetani, aliomba Mungu wangu niokoe. Biblia kanisa ikafungwa, Mungu yake inaharibika, nitapeleka wapi watoto? Nitapeleka wapi vijana? Nitapeleka wapi wana? Mungu akasikia, nikapigana mpaka nikashinda kesi, tukawa free of charge, na iko free of charge, hakuna mtu anaingia pale. Ikawekwa kufuli, na wewe pia umewekwa kufuli kwako, hakuna mtu atakukwara, hakuna mtu atakupiga. Hata ukipata fikira, fikiria kidogo, fikirie sana, umsahau Mungu. Fikiria na umrudie, mwambie niko hapa, atakugusa. Kwa hivyo mimi sitaki Mungu akarudia hiyo mistari mpaka mnajulikana bila kujitangaza. Mama yenu anajulikana bila kutangaza. Umeona hiyo maneno iko story iko ama hapana? Hii story iko ama hapana? Mapesa ni na mapesa, makuku na makuku, makuni na makuni. Yesu atajasia wale wanamtafuta na wale wanamringia atawanyang'anya.
Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa japokuwa ulinikasirikia, hasira yako iligeukia mbali, nawe wanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumainia wala sitaogopa.
Siwezi ogopa mwana rulaya. Niogope nini? Unaogopa utaenda. Kama kwenda iko twe iko. Na kama kuogopa iko siogope. Jambo lolote likitokea yuko pamoja na wewe. Anakujua. Na ujue shetani anazungukianga pahali mtu anapendwa. Pahali Mungu anapenda mtu ndio shetani anazungukianga. Kwa maana hana pahala atatafuta. Anajua wale wengine ameshawajaribu wamekosa namna. Sasa wewe kubali mzunguko yako kiu ya hiyo kupiga teke. God like you, Mungu anakupenda. Funga macho tuombe. Anashukuru.
Baba, mimi muovu sifai mbele yako. Nisamehe dhambi zangu na unitakase mwili yangu kutoka kwa mguu mpaka kwa kichwa. Wewe ndio uliniumba, wewe ndio ulinituma. Ukajua tu nitafanya kazi yako kama sijiwezi, kama siyasomi. Na kwa vile umenipa hii kazi Baba, nijaze niendelee kutumikia. Niongeze hapa hata tuna nguvu ya kufanyia kazi. Nikitulia hata ile iko chini ya kitanda Baba niyaone. Kwa kuwa uliamua mimi ndio nitafanya. Magonjwa kwangu Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Watoto wangu Yesu toa. Kanisa Yesu toa. Baba Yesu toa. Mwangu Yesu toa. Wale wanapanga toa. Pangia Yesu toa. Wako swa. Yesu watoe. Yesu watoe. Yangu toa. Mvua ndogo vichwa. Yako ashindwe. Baba saidia mimi kwa kuniandama bure bila hatia na kunipeana masadaka iwarudie. Nifanye kazi yako nisimamie. Na watu wangu wote wasimamie. Wapake mafuta sana kutikisiza kwa makelele. Wewe unanyamasisa na unajua vile utanyamazisha. Asante Yesu. Asante kutulinda. Hapo umetupatia saa ya kuomba. Tupatie masaa ya kuomba, masaa ya maombolezo toa. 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 Ashindwe. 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 Shetani hama. Baba utulinde na utufiche. Wewe ndio hema letu. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo.